Usisahau kusubscribe, like na comment.
E bana, hapa ni brand new joint ya Peter Msechu inaitwa Yakawa. Kama unakumbuka vizuri kabisa, alikuja kuitambulisha miezi michache iliyopita kupitia chama la Wana Double XL na vitu kama hivyo. Sasa acha nikumbushe kitu kimoja. Kama unakumbuka vizuri kabisa, katikati ya interview aliulizwa swali moja hivi la kinyama au vipi? Aliulizwa kwamba mwili wake vipi, namna ambavyo alivyo, je, kwenye ile performance ya kuchezesha funyoksi fulani hivi la kinyama vipi? Sasa Peter Msechu akajibu kwamba baby mama wake ambaye ni mpenzi wake kwamba anamfumania daily na vitu kama hivyo. Sasa taarifa hiyo akaisikia mshikaji wetu kutoka pande za KGM, nazungumzia Kigoma, diwani wa Mwanga, namzungumzia Baba Levo. Sasa mchizi akafunga safari kutoka Kigoma kuja pande hizi hapa za DSM D Town, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya kuja kutolea ufafanuzi swala la Peter Msechu kusema kuwa anafumaniwa kila siku na vitu kaa hizo.
Msechu swala la kufumaniwa kwanza amejisingizia, kwa sababu mimi ninavyomjua Msechu kutokana na sisi ambao tumesoma mambo ya science, unaona bana, science na uzoefu wangu nilikuwa naye karibu. Kwanza Msechu hawezi kupata mtoto mwingine, hicho ni cha kwanza kutokana na kiscience. Unajua ni mambo ya science. Ili upate mtoto ni lazima uwe wale wadudu au mbegu ambazo zina nguvu ya kukimbia kwenda kuingia kwenye kizazi. Wadudu wa Msechu ni wavivu, hawawezi kukimbia umbali ule kutoka waende kuingia paka kwenye kizazi. Ni wavivu, watakuwa wanategeana, ikifika mwisho wa siku wanaamua wote kurudi nje. Kwa hiyo hakuna mbegu hata moja itakaofika mbele sababu ya unene. Na hii mambo kusema anafumaniwa na kila kitu, hiyo ameipata kwangu. Mimi ndo bingwa wa kufumaniwa, mimi ndo bingwa wa kufumaniwa, maanake mimi ndo nina power, handsome boy, wanawake wanajileta tu.
Noma sana washikaji zangu. Ina maana kwamba watu wanene kwamba mbegu zao hazina nguvu, ina maana vile vimbegu vyao vya kivivu haviwezi kugonga zile kuta za kinyama. Sasa isiwe kesi au vipi? Ngoja nimdropishe Dr. Isaac Maro anaambia unyama ni wa kweli au watu wanene wanasingiziwa? Maki hapa sipati picha mshikaji wangu kama DJ Riomi Suka oya anatania washikaji zangu.
Nyie jamaa mnataka kuchonganisha watu. Lakini kweli tunasema kwamba uzito unapokuwa mkubwa ukilinganisha na urefu, yani hapo tunazungumzia kitu kinachoitwa BMI, basi lazima kuwe kuna mapungufu kidogo yanayotokea kwenye afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume wote kwa pamoja. Kwa wanaume tunasema ambao wana uzito uliopindukia au uzito uliokithiri wanaweza kupata matatizo makuu matatu. Kwanza, wanaweza kuwa na idadi ndogo ya mbegu, inaitwa low sperm count, lakini pia hata ubora wenyewe wa mbegu unakuwa kidogo umepungua ukilinganisha na watu ambao wana uzito wa kawaida, yani uzito ambao unatakiwa ukilinganisha urefu na uzito wake wa mwili. Lakini mwisho kabisa, watu ambao wana uzito uliopitiliza inaonekana kama vile wanakuwa hawana ile hamu ya kufanya tendo, yani interest yao ya kufanya kitendo cha ngono au kujamiana huwa kidogo imepungua. Kwa hiyo vitu vitatu vyote vinaweza kupelekea mtu akawa sasa anapata kidogo hata yale matarajio ya kupata mtoto anaweza akawa amepungua. Lakini sio wote, hapana. Huyo ndugu yangu bwana, huyo hayupo kabisa katika hili.